Yes guys, karibu sana ndani ya Football Fans Club, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe. Mazee, like, pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Mambo vipi kaka?
Niko poa. Nimemeza dose. Hii ndio unajua kama kuna dawa yenye huwa natumia sana ni Manchester ikipigwa. Hiyo dawa inafanyanga na feel strong, na feel strong. Sasa we ama we unikosee tu na usikie Manchester inacheza na wapigwe, nimesha kusamea already. Na kusamea tu automatically, hakuna kitu kingine tunakuja unaniambia nini. Mimi niko poa Mr. Ronald. Yes.
Mechi imeisha 1-0 in favor of Chelsea. Manchester imepigwa, lakini wamejituma sana kwa hii mechi, ambapo hata walianzisha kikosi yenye watu hawakutarajia. They thought maybe coach atalegeza kidogo sababu ako na mechi kubwa ambayo it is their match of the season. Maoni yako kwa mechi yao leo?
Manchester wamekaza game ya leo because of aibu. Aibu ni ugonjwa mbaya kabisa. Amorim plus fans wako na aibu. Unajua players wanajua kung'ang'ana kwa uwanja. Wakipigwa wanaelewa tumepigwa. But to fans, unajua fans wakienda kuwatch ball wanaangalia we need to win this match. Coach akienda pale anasema we need to win this match. But mi niko na swali. Hawa watu wa Manchester ndio wanaita Chelsea ni timu ya wamama. Our beautiful lady Miss London Cucurella huko London tunamdendekeza Aurelia. Huko ndo tunamuita London, lakini kimpira worldwide anajuana kama Cucurella. Msichana mdogo amerembisha kichwa, ameweka weave, anapiga Manchester wanaume. Sasa sembuse hii finali yenye wataenda huko, wataenda wakutane na Saa na Sana. Sana ni kijana. Saa ina represent mwanaume. Kama msichana ndio wamempiga saa hizi. Sasa wale Sana na Saa watapiga. Wanapiga hivyo ati timu ya mama. Kama mama ndio wamepiga Manchester. Sasa wanaume je? Penye kuna Sana na Saa. Mimi nataka kuambia Amorim. You are the only coach mwenye ame make bad record kwa team school among big four teams. And this is, I think, saizi Premier League kumaliza top 4, top 5 ni ngumu. Unaona venye hiyo race venye iko. Almost 4 teams wako na 66 points. Whereby tulisema sisi kama watu wa Arsenal, nilisema tunataka timu yenye iko serious, but tumeona so far watu wanne bado wako serious. Na mwenye tutamwachia tutaona, acha tuone last match. And Amorim is the only coach amekuja na about performance by the way. Ukiangalia record ya Amorim na Ten Hag, I'm sure Ten Hag angekuwa kwa hii team wangemaliza top 10 because Ten Hag alikuwa ameshashika mita hapa EPL. But Amorim, na mimi nilikuwa nasema hii kitu, a new coach akikuja lazima apitie changamoto kidogo. Remember, kumbuka Arteta. Arteta alikuja almost 2 seasons hakuwa ameperform, unaona? Tulikuwa tumemaliza number 8. Angalia mtu kama huyu nani, huyu Pep venye alikuja Man City, ilimbidi areform, anunue players wengine. Angalia kama huyu coach wa nani wa Chelsea, ilibidi avunje watu wote hadi watu wa jikoni, alete watu mpya, Jagos wote alinunua. Ili uone amepiga Manchester venye amepiga, imemchukua 6 years. So to Manchester itabidi Manchester wachukue 6 years ndio wakuje tena wapige Chelsea ama Arsenal. La sivyo nini mwenendo itakuwa tu hivyo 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 hivyo. Yeah.
Man of the match.
Okay, man of the match mimi naweza patia this guy called Neto. Unajua Neto kwanza huyu kijana mimi personally mimi nampenda kama fan wa Arsenal and naombanga siku moja kama anaweza achiliwa akuje a grow talent yake Arsenal. This guy huwa anajituma sana although hajafunga. But ukiangalia game yake mimi huwa naipenda game nzuri. Yeah.